Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango ameungana na waumini wa Kanisa Katoliki Parokia ya Yohana Bosco mkoani Dodoma katika ibada ya Misa Takatifu ya Jumapili ya Mwaka Mpya. Amewaasa Watanzania kuendelea kudumisha amani hususani katika kutenda haki katika familia ikiwemo kulinda haki za wanawake wanaokabiliwa na changamoto za ukatili. Amesema bado wanawake wanakabiliwa na dhuluma mbalimbali ikiwemo kupoteza mali pamoja na kunyimwa haki za ardhi. Makamu wa Rais amesisitiza familia kuishi kwa amani katika mwaka 2023 ili kujiepusha na changamoto mbalimbali ikiwemo masuala ya ukatili. Amewasihi Watanzania kuendelea kuliombea taifa amani ili kila mmoja aweze kuishi salama.
Kila mmoja aombe amani yeye mwenyewe kwanza. Nasema TunaAmani kweli? Ndani ya familia tuna amani? Ndani ya familia tuna amani? Akina mama niwaulize, hampigwi makofi? Na akina baba naambiwa wanapigwa siku hizi. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini ninalotaka kusema, kuna amani ya moyo wewe mwenyewe. Una upendo wako moyoni, una furaha. Lakini baada ya hapo una furaha na watoto wako, una furaha na mwenzako wa ndoa, una amani na nchi yako. Kwa hiyo niwaombe sana, tumuombe Mama Bikira Maria. Akina mama katika taifa letu bado wananyanyaswa sana. Mimi pale ofisini ninapata barua nyingi, wananyimwa haki ya ardhi, mali ya familia wamehangaika kuchuma pamoja na wenzao, wanadhulumiwa kweli kweli. Kuna dhuluma bado kubwa dhidi ya mama zetu waliotuzaa. Je, hiyo ndiyo heshima kwa Mama Bikira, mama wa Mungu? Hapana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo nawasihi sana Watanzania wenzangu, waumini wenzangu, tunapoadhimisha sikukuu kubwa namna hii kwa mama ambaye ameendelea kutujalia amani katika nchi yetu, basi tuwape akina mama, mama zetu, mabinti zetu, wajukuu zetu, tuwatendee haki. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wana ugomvi na miti, kuna watu wana ugomvi na usafi, takataka tunatupa tu ovyo, hatupandi miti ya matunda, ya kivuli, ya mbao na kadhalika. Kwa niwaombe sana sana waumini wenzangu, ni muhimu tujenge amani na mazingira yetu. Mazingira kwanza na wanadamu wenzetu na sisi wenyewe, lakini mazingira ambayo Mwenyezi Mungu alitupatia nchi yetu nzuri. Kwa niwaombe sana, kipindi hiki ambapo tunabahatisha mvua walau kidogo, kila familia ipande walau miti mitatu. Kila familia mti mmoja wa kivuli, miti miwili ya matunda. Tumsifu Yesu Kristo.